Naitwa Mwalimu Fabian Mliasere, ni msimamizi wa shughuli zote za shule ya msingi Shikizi Itonjambasa.
Wanafunzi wangapi mwalimu?
Wanafunzi wako 283.
Haya, 283. Walimu
Mwalimu mmoja, Mwalimu Mliasere
huyo aliyetamka hapa,
huyu huyu.
mpigieni makofi Mliasere. Wanafunzi 283. Kwa hiyo siku Mliasere anaumwa, shule haina mtu wa kuifundisha,
Siku zile za nyuma kuanzia 2023 nikiugua mimi nilikuwa namkabidhi mwenyekiti wa serikali ya kijiji Bwana Mapambano.
ndio anafundisha watoto.
Anasimamia.
Subhanallah.
Lakini kwa bahati nzuri Mungu amenisaidia, nilisaidia watoto wawili kwenda chuo cha walimu Bunda. Lakini waliporudi walisema mwalimu uko peke yako? Wakaja kunisaidia. Wapo na walimu wawili wametoka Bunda kwa ajili ya kunisaidia. Alafu kuna walimu wawili tena wananisaidia. Ina maana tuna wako walimu wanne wa kujitolea na mimi sasa. Shule hii ina elimu ya awali, darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu mpaka darasa la nne.
Darasa la kwanza, darasa la awali mpaka darasa la nne, mwalimu mmoja.
Yeah.
Hii ni taarifa ya kinchi. Wanafundishwa na mwalimu mmoja. Nisikilizeni vizuri. Mwalimu akiugua, shule hiyo anayefundisha ni mwenyekiti wa kijiji, na mwenyekiti wa kijiji akiwa hayupo, wanafunzi wanarudishwa nyumbani. Mwalimu ananiambia hapa, wanafunzi aliowafundisha yeye kwenye kijiji hiki cha Bitoto walienda kusoma ualimu, wamekuja kumsaidia kujitolea. Na hawa walimu, ikitangazwa nafasi ya kazi, hawa walimu wanakosa. Yaani inaumiza sana namna hii. Pigeni makofi huyu mwalimu bwana. Mwalimu, taarifa yako imeniumiza sana kwa siku ya leo.
Ni mbaya.
Imeharibu siku yangu mwalimu.
Ni mbaya. Pole sana.
Hebu endelea mwalimu bana, endelea huko.
Wanafunzi 283, mwalimu mmoja, mahitaji ni walimu 6.
Mwalimu mmoja,
Shule hii ina elimu ya awali, darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu mpaka darasa la nne.
darasa la kwanza, darasa la awali mpaka darasa la nne, mwalimu mmoja.
Yeah.
Hii ni taarifa ya kinchi. Hii ni taarifa ya nchi, haki ya Mungu. Mwenyekiti, unaona anavyotoka jasho. Hili jasho la pressure. Halo Dedi.
Naam, naam.
Ndugu yangu, hii kata ina tatizo.
Ndio.
Mkurugenzi, hivi ninavyokuambia bwana, tuna kazi kubwa sana.
Naam kaka.
Inaonekana unafichwa sana taarifa hizi.
Ndio.
Hapa niko shule, nimefika na napokea taarifa ya shule ya msingi Shikizi inaitwa Itonjambasa.
Eh, sawa.
Hii Itonjambasa ina wanafunzi 283, darasa la awali mpaka darasa la nne,
Eh, ndio. Ndio.
lakini ina mwalimu mmoja.
Itonjambasa.
Itonjambasa ina mwalimu mmoja, Jumatatu mwalimu. Bahati nzuri mkurugenzi, wewe ni mwalimu, unajua watoto wa wenzio wanavyopata shida.
Ndio. Darasa la kwanza mpaka la tatu.
Mpaka la nne watafanyaje mtihani wa darasa la nne wana mwalimu mmoja?
Hiyo ndio nimeanza kuipata leo kaka, ngoja Jumatatu
Hata mimi nimeipata leo kama wewe.
nikiingia tu ofisini hapo inanibidi tufanye nani, kwa sababu haiwezekani shule ikafundishwa na mwalimu mmoja madarasa manne.
Sasa sikia kituko kilichopo.
Yaani ndio.
Akiwa hayupo mwalimu ameenda Sengerema kufuata mshahara wake, shule anamkabidhi mwenyekiti wa serikali ya kijiji, ndio anawafundisha hao watoto.
Ndio. Kaka, basi naomba pia niishie hapo, ngoja nitafute sababu ya Sengerema.
Nakushukuru sana mkurugenzi. Utalipa taarifa na yenyewe Jumatatu ina hali gani?
Haya, haya, na asante sana pia mimi. Asante.